Yoeli sura ile ya pili mstari ule wa 28 hadi 29. Biblia inasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wake, katika siku zile nitamimina roho yangu. Tarudia tena ule mstari wa 29. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake. Kama ni Biblia yako unaweza kuweka mstari hapo, wanaume kwa wanawake. Katika siku zile nitamimina roho wangu. Roho Mtakatifu na kanisa. Tunapojaribu kuongelea kwa habari ya Roho Mtakatifu na kanisa, ni sehemu ya msingi sana kwa kuanza kuangalia kitabu hiki tulichokisoma cha Nabii Yoeli. Hapa ndipo tunauona mwanzo wa ahadi ile ya Baba anayoiahidi kwa kizazi cha sasa au kwa kanisa la zama hizi. Yoeli ni moja ya nabii ambaye anabahatika kutabiri kwa habari ya ujazo wa Roho Mtakatifu kwa kanisa. Unapojaribu kumwangalia huyu Yoeli, mada yake kubwa katika zile sura tatu za Yoeli, anazungumzia kwa habari ya siku ya Bwana iliyo ya kutisha. Wakati anazungumzia siku ya Bwana iliyo kuu na ya kutisha, ni baada ya kanisa au ya watu waliokuwa wamemwamini Mungu wamesahau mazingira na nafasi walizokuwa nazo kama waumini, wakaanza kuingia katika maisha ambayo hayakuwa ya msingi yanayompendeza Mungu. Mungu anamwambia awaambie wana wa Israeli ya kwamba iko siku ya Bwana iliyo kuu na ya kutisha. Kwa maana nyingine ni kwamba anawaonyesha yote wanayoyafanya wayafanye, lakini wajue ya kwamba iko siku ya Bwana iliyo kuu na ya kutisha. Lakini taifa hili lilikuwa limetawanyika. Mungu anamtumia Yoeli ili kuwapa ujumbe wa kuwaleta kwa pamoja mbele za Bwana. Yaani ule umoja uliokuwepo, ule ushirikiano uliokuwepo ambao ulikuwa umepotea, anawakumbusha tena warudi kama pamoja, waweze kuujenga ufalme wa Mungu. Ikumbukwe kwamba wakati Yoeli anatangaza au anatabiri kwa habari ya umwagiko wa Roho Mtakatifu, haimaanishi kwamba Roho Mtakatifu hakuwepo. Mwanzo wa kuumbwa kwa dunia, ile sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa pili, ile Mwanzo, bado tunaona Mungu anazungumza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Mstari wa pili Biblia inasema kwamba Roho wa Bwana akatulia juu ya nini? Ya uso wa maji. Roho Katika ile sura ya kwanza ya Mwanzo, Roho Mtakatifu alikuwepo na alikuwa anatenda kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na namna ambavyo Roho Mtakatifu alivyokuwa akitenda kazi, alitenda kazi kwa baadhi ya watu aliowateua au Mungu aliowateua. Tunaona makuhani waliteuliwa kwa ajili ya kuleta ujumbe wa Bwana. Tunaona manabii walikuwepo kwa ajili ya kuleta ujumbe wa Bwana. Lakini pia tunawaona wafalme, baadhi ya wafalme waliteuliwa ili kufikisha ule ujumbe wa Bwana ambao aliukusudia. Kitu ambacho kilichopo kati ya Agano la Kale na Agano Jipya, Roho Mtakatifu alikuwepo kwa watu maalum. Mungu alipohitaji kufikisha ujumbe, aliwatumia watu hao ili wafikishe ujumbe, na baada ya hapo aliondoka. Lakini utofauti wa Agano Jipya ni kwamba Roho Mtakatifu yupo kwa kila mtu anayekubali kumpokea. Changamoto iliyopo, watu wanashindwa kutofautisha kati ya siku za mwisho na siku za mwisho, siku ya mwisho na siku za mwisho. Hivi ni vitu viwili tofauti. Tunaposema siku za mwisho na siku ya mwisho ni vitu viwili tofauti. Siku ya mwisho ni ile siku iliyowekewa mwanadamu kuhukumiwa kile ambacho alikifanya alipokuwepo duniani. Inaitwa Judgment Day, ambayo kila mtu atasimama na kuhukumiwa kwa yale ambayo aliyafanya. Lakini ninachojaribu kukizungumza kwa habari ya kitabu hiki cha Yoeli, anazungumzia kwa habari ya siku za mwisho, ambazo kwa maana nyingine nyakati tulizo nazo hizi za sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tunapo jaribu kukiangalia hichi kitabu na jaribu kukuleta kwanza ili uelewe huku na kuelekea, kitabu hiki kinazungumzia kwa habari ya hizi zama tulizo nazo. Yaani anatabiri kwa habari ya Agano Jipya, namna ambavyo Roho Mtakatifu atakavyolihudumia kanisa. Moja ya vitu ambavyo vinazungumzwa kwa kuonyeshwa ni zama hizi tulizo nazo, anasema atamimina Roho wake. Anaonyesha utofauti kwamba atamimina nini? Roho wake. Ikumbuke katika Agano la Kale Roho Mtakatifu hakumiminwa, bali aliachiliwa. Roho Mtakatifu katika Agano la Kale aliachiliwa, na alipoachiliwa aliachiliwa kwa watu maalum. Lakini Agano Jipya anatabiri, anasema atamiminwa nini? Roho wake. Watu wanafikiria inakuwaje? Mbona hatujazoea kitu kama hicho? Inawezekanaje? Kwa nini wanaona hivyo? Kwa sababu walijua ya kwamba walikuwepo watu baadhi waliotengwa na Mungu mwenyewe kwamba waweze kunena ujumbe wa Bwana. Lakini moja ya nabii ambazo zilitolewa kwa Israel Ni mgumu sana kutokana na namna ambavyo Roho Mtakatifu alivyotafsiriwa katika kipindi kile. Sasa anaposema Yoeli juu ya wote wenye mwili, anawachanganya tena watu. Inawezekanaje wote wenye mwili? Tunapozungumzia wote wenye mwili, tuna maana ya kwamba ni jinsia mbili. Jamani, kuna mwanamke, kuna mwanaume. Wakati wa Agano la Kale mwanamke hakuonekana wa thamani na hakuonekana kwamba anaweza kusimama mbele za watu na kunena lolote. Sasa anatabiri, anasema wana we wa kike na wa kiume. Alafu anawashangaza, anawaambia wote watamwagiwa. Anasema watumishi wenu waume kwa wake. Sasa anapotaja mambo ya kumwagika kwa ile roho, anawachanganya kabisa kabisa. Inakuwaje huyu amwagikwe tena kwetu huyu? Lakini hili neno linakuja kuthibitika katika zama hizi tulizo nazo. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ile ya 4, sura ile ya 2 mstari wa 4, tunaona Roho Mtakatifu anashukia wanafunzi wale 120 waliokuwepo gorofani wakiomba. Tunaona ilikuwa ni siku ya Pentecost. Wakati Roho Mtakatifu anashuka, wakaanza kunena kwa lugha na watu wakaanza kuwashangaa, mbona hawa wanazungumza lugha kama za kwetu? Yawezekana kama ingelikuwa ni kipindi hiki, kama kulikuwepo na Mkuria mahali pale, alisikia Kikuria kinazungumzwa. Kama kulikuwepo na Mchaga, alisikia Kichaga kinazungumzwa. Unajua, unapomuona kabila jingine anaongea lugha yako unamshangaa, si ndivyo? Wakati wanaomba kwa lugha tofauti tofauti, wakawa wanawashangaa, na pengine inawezekana ndani yao wakaanza minong'ono inaanza kuongea, yamkini hawa wamelewa, yamkini hawa hawajielewi elewi, wamechanganyikiwa. Ukisoma ule mstari wa 14 na wa 16 hadi wa 16, Petro anasimama kwa ujasiri wote, anasema ya kwamba sikilizeni niwaambieni, sio kwamba sisi tumelewa. Pengine akaiangalia saa akasema, maana sasa hivi ni majira ya saa 3. Kwa maana nyingine, kama watu wanaolewa hawezi wakalewa saa 3, lakini anasema ya kwamba ule ndio ule utabiri uliosemwa na nabii Yoeli ya kwamba itakuwa siku za mwisho nitamimina Roho wangu juu ya wote wenye mwili, wana wenu wa kike na wa kiume wao wataona maono, wazee wenu wataota ndoto. Huu ndio wakati ambao tumeachiliwa ile Roho wa Mungu atawale ndani ya kanisa, atawale ndani ya kanisa. Kanisa bila Roho Mtakatifu si kanisa, si kanisa. Ndio anawaambia hatujalewa, lakini ni lile jambo lile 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 lililonenwa na nabii Yoeli, lililonenwa na nabii Yoeli kwa kinywa chake. Nikutabirie mchana wa leo, Roho wa Bwana kawe kwako tena katika jina la Yesu. Roho aliyefifia akainuke tena kwa ujasiri mwingine. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akaingie kwako tena.